Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ni mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Leo hii nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza juisi ya pina colada. Katika blender nimeweka vipande vya nanasi ambavyo nimevikata vidogo vidogo kama hivyo vinavyoonekana, ili iwe rahisi kwenye kusaga visagike kwa haraka bila kutumia muda mrefu. Kisha nikafuatia kuweka maji, nimetumia maji ya kawaida tu ya bombani. Nitaanza kusaga mpaka nanasi langu lilainike kabisa. Baada ya hapo nitatoa jagi langu, nitaweka pembeni, kisha nitaweka bakuli na chujio. Nitachukua ile juisi ya nanasi ambayo tayari imeshasagika, nitamimina kama hivyo, kisha nitachukua kijiko kwa ajili ya kusaidia yaani juisi yangu itoke kwa haraka zaidi. Na baada ya hapo, yaani baada ya kumaliza kuchuja kama hivyo, sitoongeza maji katika juisi yangu, na pia hayo makapi yatakayobakia mwishoni sito yasaga tena, nitaenda kuyatupa. Na baada ya muda juisi yangu itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Basi kisha nitachukua jagi, nitamimina ile juisi ya nanasi ndani ya jagi kama hivyo ninavyoonyesha, nikifuatia kuweka maji ya ndimu, sukari pamoja na nazi. Nimeweka tui la nazi. Kama ikiwa unatumia nazi ya kawaida, basi utaweka lile tui la mwanzo ama tui bubu kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Nitafunga jagi langu, kisha nitaanza ama nitaendelea kusaga tena kwa mara ya pili mpaka mahitaji yangu ambayo nimeyaweka yachanganyike vizuri. Hapo unaweza ukaweka na barafu katika kusaga kama ikiwa una haraka zaidi, lakini ikiwa una muda wa kutosha basi si lazima kuweka barafu, ila ukishamaliza hapo utamimina katika jagi na kisha utaenda kuiweka kwenye jokofu ama kwenye friji. Mi baada ya kumaliza kusaga kama hivyo, nimechukua glasi nikaweka vipande vya barafu, kisha nitamimina juisi yangu ya pina colada ndani ya glasi kama hivyo ninavyoonyesha. Na mpaka kufikia hapo na kuwa nimemaliza kutengeneza juisi ya pina colada. Vipimo ama mahitaji nitayaweka katika description box ili iwe rahisi kila mmoja kuona. Na ikiwa unahitaji kujua upishi wowote, usisite kuniandikia kwenye komenti, na mimi bila ajizi nitalileta hilo pishi kama lilivyo. Vile vile napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyie wapendwa watazamaji kwa kunisapoti na kuwa na mimi kwa kipindi chote tokea naanza kufungua hii channel. Kwa hakika mmenionyesha support moja kubwa sana ambayo sikutegemea, na washukuru sana kwa kunipokea kwa mikono miwili. Naahidi kuwaleteni vitu vizuri zaidi ya hivi. Mpaka wakati mwingine, nawatakia Ramadhan njema na funga njema. Bye bye.